Haya, tuendelee papo hapo. Ni kwamba Ufaransa inapotafuta nyanda mpya za kibiashara katika mataifa yasiyozungumza Kifaransa kama lugha rasmi ya biashara na uongozi, wataalam wanaonya nchi za Afrika zikiwemo Kenya zisiwe tu ni vidato vya kustawisha mataifa yaliyoendelea, bali washirika wakuu watakaonufaika pakubwa kustawisha mataifa yao. Katika kongamano la siku mbili ambalo limeleta mataifa takriban 50 nchini Kenya, Ufaransa inatarajiwa kunufaika katika kipindi ambacho kimepoteza washirika wake wakuu katika maeneo ya zamani ya koloni zake zikiwemo Burkina Faso, Niger na Mali. Taarifa hii ya Laban Shaban ni kueleze tu ni kwamba Macron ameteta sana kwamba mataifa ambayo sasa hayana ushirika wa karibu na Ufaransa kule Afrika ya Magharibi yanasema kwamba hayatafika hapa nchini Kenya, na amezusha sana rais huyo wa Ufaransa. Sasa nikupe taarifa hii yake Laban Shaban.
Kwa miongo sita, ushawishi wa Ufaransa barani Afrika uliandikwa ndani ya kambi za kijeshi kule Sahel na kumbi za serikali za nchi zinazozungumza Kifaransa. Lakini leo wino unakauka kwenye ukurasa mpya ambao hauandikiwi jijini Paris bali hapa jijini Nairobi.
I'm pleased to come back on Nairobi 7 years after my first trip.
France has interests in Kenya, and Kenya has interests in a relationship with France.
Kwa mikataba mipya inayozidi dola bilioni 1 kwenye miradi ya bahari, miundombinu na nishati, Ufaransa inajipanga kuwa lango kuu la Kenya kuingia Ulaya. Nayo Paris inaitumia Nairobi kama kituo chake kikuu cha kujiimarisha katika ukanda wa bahari ya Hindi na Pasifiki.
France being a global power, which rates very highly in terms of global powerful nations, has to keep her influence still felt in Africa. And that is where Kenya now stands to benefit because of our foreign policy, where we are open, and as the president has said, that we are neither leaning forward or we are neither leaning east or west, but we are looking forward.
Kuandaliwa kwa kongamano la Africa Forward katika nchi inayozungumza Kiingereza kwa mara ya kwanza ni mabadiliko makubwa ya kimkakati. Ni hatua iliyopangwa na ikulu ya Ufaransa ili kuvuka mipaka ya lugha na ukoloni ambayo imekuwa ikizuia ushawishi wake kwa muda. Mageuzi haya kuelekea nchi za Kiingereza yanakuja wakati wa dharura. Ni baada ya kukabiliwa na mfululizo wa vizingiti vya kidiplomasia na kijeshi kule Afrika Magharibi, hasa kutokana na mapinduzi ya kijeshi na ukaidi dhidi ya Ufaransa nchini Mali, Burkina Faso na Niger. Ufaransa sasa inatafuta washirika wapya, lakini Paris inasisitiza kuwa bado haijakata tamaa.
We've been very vigilant to have civil society, even from Sahel states, being present. Because we can disagree with some of these governments, quote to quote, but we never disagree with people. We love these people.
France is angling herself to make a lot of inroads in what is traditionally Anglophone countries, so that she can widen her nets in terms of global influence, and having now Nairobi as the entry point to the East African market.
Wakati mkutano huu wa Nairobi ukiangazia nchi za Kiingereza, Macron anasisitiza kuwa washirika wake wa zamani bado wapo. Miongoni mwa nchi 50 zilizowakilishwa ni mataifa tegemezi yanayozungumza Kifaransa, ikiwemo Senegal, Cote d'Ivoire, Gabon, Chad na Djibouti.
The Africa-France Summit must move beyond dialogue to implementation.
It is incumbent upon the Kenya Diplomatic Corps to make sure that they look for a way that they can actualize the memorandum, because previously we have witnessed a number of times we come out of global summits, very big summits, with just photos and speeches.
Kenya sasa inaangalia mikataba 11 katika nyanja muhimu za kawi, kilimo endelevu, teknolojia na akili unde na ujenzi wa miundombinu kwa msingi wa maendeleo, huku Ufaransa ikitarajiwa kuvuna pakubwa inapopanua mtandao wa ushirika wa kibiashara.
As His Excellency Dr. William Ruto sees off His Excellency Emmanuel Macron.
Laban Shaban, NTV.